Al-qiyama? Ataalamu?
Alqiyama.
Ataarifu yawm al-qiyama? Unajua siku ya kiyama? Tayeb. Siku ya kiyama ina alama zake. Siku ya mwisho.
Hodi.
Karibu karibu.
Naam baba, vipi?
Ahlan wa sahlan, karibu sana.
Asalamu alaikum.
Wa alaykum salaam wa rahmatullah.
Vipi hali?
Alhamdulillah. Habari yako bwana?
Kwema? Vipi hali?
Karibu, tupo darasa kidogo na kijana.
Kwema? Naona mnapatiana elimu kidogo.
Namsomesha kidogo mambo yanahusu kiyama.
Kwema lakini.
Najua lazima tujenge imani zetu.
Sasa kiama.
Al-qiyama, naam.
Naam, itakuwa vizuri kwa sababu nimekutana na hitilafu kidogo, nimekutana na swali limenitatiza, itakuwa vizuri nikikuwasilishia hapa, unaweza ukanipa msaada wowote.
Ala. طيب.
Ni kwamba niliwahi kusikia watu wakizungumzia kuhusu habari hizi za kiama, lakini niliwahi kusikia pia watu wakisema kwamba kuna kiama kidogo na kiama kikubwa, kwamba kiama kidogo ni mtu anapokata roho ama anapofariki, na kiama kikubwa ni ile siku ya kiama. Lakini kumbukumbu zangu katika baadhi ya maneno ya Mwenyezi Mungu pamoja na hadithi, kuna maana anasema yaumul qiyama, siku ya kiama, haikuja kwamba kuna siku za kiama.
Zakia.
Sasa hili likoje hili Sheikh?
Haya, swala muhimu sana ya akhi.
Naam, naam.
Barakallahu fik. Unakumbuka kijana tumesoma ya kwamba hunaka yawmun yaqumu fihi an-nasu 'inda Allah, alaysa kadhalik? Yawma yaqumu ar-ruhu, صوت, irfa صوت.
Walmalaikatu.
طيب, ma hadha al-yawm? Siku gani hiyo? Yawm al-qiyama. Yawm al-qiyama, siku ya kusimama.
Naam.
Neno qiyama ni kusimama. Qama yaqumu qiyama, qama yaqumu kisimama.
Qiyama.
Yauma yaqumu an-nasu li rabbil alamin. Kwa hiyo siku ya kiyama ni moja. Sasa hapa kuna ufahamu tofauti. Baadhi ya watu wanafahamu kwamba kuna viama viwili, lakini kiyama ni kimoja, isipokuwa kuna alama za kiyama. Hizi ndio ziko namna mbili. Maulama wakagawanya alama hizo kwamba kaziita kuna alamatu asaa as-sughra wa alamatu saa al-kubra, sughra wa kubra. Kuna alama za kiyama ndogo na alama za kiyama kubwa. Alama si kiyama chenyewe, alama zake ambazo hizi zimefika kutajwa mpaka zikafika alama 28 za kiyama. Hizo ndogo ndogo hizo. Sasa hizi mfano katika hadithi sahihi inasema Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, salla ala rasulillah, Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad. Tayib, yaqul sinfani min ahli an-nari lam arahuma, makundi mawili ni katika watu wa motoni sijawaona bado mimi Muhammad. Yani Mtume hajawaona, nikawatabiri kuwa watakuja watu watakuwa katika sifa za watu wa motoni makundi mawili. Mmoja katika hao ni kwamba wanisaun kasiyatun ariyatun mailatun mumilatun, mpaka mwisho hadithi, kwamba watakuja kutokezea wanawake, watakuwa wanawake hao kasiyatun, wamevaa yani nguo zao, lakini sifa yao ni kuwa hawajavaa nguo, kwa maana wamevaa nguo ambazo haziwasitiri. Kwa kule kuvaa kwao ni sawa na kuvaa, wanatembea kwa kumili, kwa kupindisha miili yao na majivuno na mivutio iliyokuwa ni ya kishawishi katika haramu. Hao watu pia ruusuhunna, vichwa vyao kaasnimati bukhti, kama vile nundu za ngamia. Wanafunga zile hata help me. Sio na saidia kitu gani? Maana help ni msaada, sio msaada gani unakuwa help me, asaidiwe kubeba kichwa chake cha kichwa kikubwa mpaka asaidie kukichukua kile kichwa chenyewe. Sasa huu ni mtihani. Sasa hao watu kwa alama zao pia hizi kuwepo watu aina hizo. Kuna kupotea amana kwa watu, kudhihirika uongo na kuwa uaminifu haaminiwi, mwenye khiana anaaminiwa, kupewa mamlaka iliyokuwa hawajui kuongoza mambo ya dini na mengineyo, kuondoka elimu. Ziko alama nyingi sana. Kwa hivyo kuna alama za kiyama ndogo na alama za kiyama kubwa. Ama kiyama ni kimoja tu, kikifika hicho hakina kubakia tena duniani chochote. Kwa hivyo usione kwamba jambo la ajabu, ni ufahamu tu wa lugha za watu. Kiyama ni kimoja tu. Ama kusema kwamba kiama kidogo ni kifo, inaweza kusihi kilugha, inaweza kusihi kilugha tu, si kisheria, kwa sababu mauti si kiama. Mauti ni kuondoka dunia kwenda katika uhai mwingine, na kiama ni kisimamo. Yauma yaqumu nnasu, siku watasimama watu li rabbil alamin, mbele ya Mwenyezi Mungu Bwana viumbe vyote. Kwa hivyo kiama ni kisimamo, na kufa si kisimamo, ni kulazwa kwenye kaburi.
Kwa hivyo inshallah, hiyo ndio maana sahihi ya kiama, kwa maana ni kimoja tu, isipokuwa alama zake ndio ziko kubwa na ndogo. Alama si kiama chenyewe. Wallahu ta'ala.
Shukran.
Asante bwana, karibu sana.
Asante sana.
Jazakallahu khair. Fahimta?
Manake uko naye baba mzuri nakupatia ilmu. Huwa naye.
Inshallah.
Inshallah.
Barakallahu fiik. Asante.
Haya, asante sana.
إذا الدرس اليوم مفهوم، انتهى. شكرا، بارك الله فيك.